Nilivyoitaja Kamatia Furushi, humu ndani katika ile furushi kuna maudhui mengi. Moja ya vitu ambavyo haviko ndani katika hili furushi ambayo inaitwa Kamatia Furushi ni channel mpya, ikiwa channel za watoto mbili, moja inaitwa ST Kids Plus na nyingine ST Toon. Hizi ni channel mbili za watoto. Lakini vile vile kuna channel ambayo dedicated kwa ajili ya movie inaitwa ST Movie, ambayo hii ni masaa 24 ni movie tu. Lakini kubwa ambalo pia tumelifanya siku ya leo ni moja pia ya kuzindua channel yetu ambayo ni channel mpya ambayo inaitwa ST Swahili Plus, ambayo ni mtoto wa hiyo ST Swahili ya zamani, ambayo inaanza kuruka au kuonekana kuanzia leo tarehe 20 mwezi wa 5, na hii channel ikiwa imejikita kwenye maudhui zaidi ya 60% maudhui ya ndani. Ikimaanisha maudhui ya ndani nasema kwamba ni zile local series za hapa kwetu kupitia producer wa kwetu wa Tanzania, lakini vile vile movie ambao tumenunua zaidi ya movie 120 ambazo zitaonekana pekee kupitia hii channel ya ST Swahili Plus kuanzia hiyo leo zitakuwa zinaonekana. Lakini vile vile kuna tamthilia mbalimbali ambazo pia zitakuwa zinaonekana za Kiswahili, bila kusahau, kwa sababu sisi ni mabingwa wa zile dubbing series, zile series za kuingiza sauti. Vile vile kutakuwa na series mpya ambazo zitaonekana sehemu nyingine yote kama zaidi ya 3 ambazo pia zitaonekana kupitia kwenye hii channel ya Swahili.
Wameizindua chaneli yao mpya ambayo ina maudhui ya Kiswahili na miongoni mwa kazi ambazo chukua za filamu ni za kwangu zipo pia. Kwa hiyo ni fursa kwangu kama producer na msanii, lakini kubwa zaidi tunaenda kuongeza channel ambayo inaweza kuongeza burudani za Kiswahili, hasa filamu na series za Tanzania. Yes.
Kwa maana tamthilia.
Yes. Lakini mimi nimeanza kufanya nao filamu kwanza.
Kuongezeka kwa chaneli za Kiswahili kuna wapa fursa gani nyinyi waigizaji na maproducer?
Ni fursa, kipato kinaongezeka, lakini pia tunaongeza vyanzo vya kuwapa burudani zaidi watazamaji wetu. Unaelewa vizuri? Unatakiwa msanii uwe popular kila sehemu upatikane. Ukiwa na kazi bora na unafanya kwa umakini zaidi na kuangalia mbali zaidi, lazima kazi zako zipatikane kila sehemu. Hakuna kampuni ambayo itafanya kazi na mtu apate hasara. Kwa mimi kama Duma nafanya kazi na makampuni yote ambayo najua yapo hapa Tanzania. Kila kingamuzi kina kazi ya Duma Actor. Yes. Shukrani.
Kwanza.
Kwa jina mimi naitwa Irene, ni marketing na content analyst wa StarTimes Tanzania. Siku ya leo StarTimes tuna furaha sana kwa kampeni yetu hii mpya ambayo tumeanzisha, Kamatia Furushi. Hili furushi kwa ujumla wake lina vitu mbalimbali ndani yake ambayo mahususi imelenga content ya Kitanzania zaidi. Watu wamekuwa wakizoea labda StarTimes ina content kutoka nje, lakini kwenye furushi kuna channel nyingi za watoto, channel za tamthilia, za filamu, hasa za kibongo. Kwa ukubwa wa leo tumeileta kwenu Star Swahili Plus, ambayo ni chaneli ambayo itakuwa inarusha filamu za Kitanzania na za nje, lakini kwa asilimia kubwa ni filamu za Kitanzania. Kama mlivyoshuhudia baadhi ya wahudhuriaji wengi wa hapa walikuwa mastaa wa Bongo katika filamu, tamthilia, maproducer, waandaaji na watayarishaji wa hizi filamu za Kibongo. Kwa hiyo tumewasogezea burudani majumbani kwao, wakae mkao wa kula. Kama mtu hana kifurushi, hana decoder, hana antena ya StarTimes, atembelee wakala ambayo yuko karibu yake kwa ajili ya kujipatia. Mambo mazuri sana yako huko ndani, watu bado wako ndani wanazidi kuangalia vichache ambavyo tunaonyesha kwa siku ya leo vitakuwa ndani ya furushi hili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana StarTimes, wafurahie ulimwengu wa kidijitali.
Mnazingatia nini hasa kununua filamu ya mtu ama ya waigizaji, mnazingatia vitu gani?
Kwanza ubora wa filamu, lakini pia maudhui ambayo yako ndani. Kuna mamlaka husika ambazo zinakuwa zinazipitia hizi kazi kabla hazijafika kwetu. Kwa hiyo hata na sisi tunakuwa tunaangalia vile vigezo, kwa sababu sisi wenyewe tunaendesha kazi zetu chini ya mamlaka husika ambazo zinakuwa zinatu moderate. Kwa hiyo ubora wa kazi, lakini pia maudhui ambayo yanalenga zaidi Utanzania ndani yake, basi utazikuta kwenye Star Swahili Plus.